Je, unajua suruali aina ya cargo? Hapa nataka nikupe kwanza utofauti wa vitu viwili. Watu tunakosea. Suruali aina ya cargo, lakini pia boyfriend jeans. Tukienda katika boyfriend jeans ni zile suruali ambazo zinakuwa ni pana peke yake na huku nyuma zinakuwa zina mfuko. Lakini cargo ni suruali ambazo zinakuwa zina mifuko mingi mingi sana. Na suruali hizi wanavaga sana kuanzia watoto wa 2000 na kuendelea. Kwa sababu suruali hizi ukiziangalia ziko za vitambaa na zipo za jinsi, ambayo juu huku zinakuwa zinabana, chini huku zinakuwa zinamwaga kama vile mithili ya jeje au unaweza nikasema bwanga. Na sasa hivi ubunifu umeenda kwa kasi sana. Hizi suruali zinakuwa zina mifuko mingi mingi sana. Nikikurudisha kidogo nyuma, enzi za zamani huko, suruali hizi zilikuwa zinaitwa Timberland. Watu walikuwa wanazivaa na zilikuwa zina mifuko mitatu. Unakuta kwenye mguu huko kunakuwa na mfuko mmoja, kwenye paja hapa kunakuwa na mfuko mmoja, lakini huku nyuma kunakuwa na mfuko mwingine. Zilikuwa zinaitwa Timberland. Lakini pia aina ya cargo sasa hivi nimeona zinawekwa mpaka elastic chini. Na hii elastic zamani ilikuwa inaitwaga suruali za chupa ya soda. Ilikuwa yani huku chini kunakuwa kuna elastic inabana. Kwa hiyo zamani kulikuwa na mishono hiyo hapo, na sasa hivi ubunifu umezidi kwa kasi sana. Kwa hiyo vitu vya zamani vinarudi, lakini vikirudi vinarudi na mambo mapya. Ubunifu unaongezeka kwa sababu aina ya suruali ya cargo sasa hivi inakuwa mpaka ina kamba kamba ili kuonyesha ubunifu wake mzuri. Na suruali hizi wanavaa watoto, wanavaa wakubwa na aina ya rika zote. Na pia unapokuwa unavaa vazi hili la suruali hizi za cargo, unaonekana we ni wakishua. Hata kama sio wakishua, lakini unaonekana ni wakishua. Na vazi hili mtindo wake ulichukuliwa kwenye vazi la jeshi. Ukienda katika mavazi ya jeshi unakuta suruali hizi watu wamechukua kule. Na jeshi wao walikuwa wanavaa suruali hili kwa ajili ya kufichia dhana, kuwekea dhana, maybe mabomu na kila kitu wanaekea. Lakini watu sasa hivi tumefanya suruali hizi kuwa kama ni fashion. Sasa siku ya leo nataka tuzungumzie kuhusiana na swala zima kwa nini suruali hizi unahitajika wewe kuzinunua uwepo nazo. Kitu cha kwanza ni vazi la kawaida sana, tutazungumza hapo baadaye. Lakini pia suruali hizi tutazizungumzia kuhusiana na swala zima la shughuli za nje, tutajua hapo baadaye tutakapokuwa tunaendelea. Lakini pia wapenzi wa mitindo tutazungumzia hapo baadaye mambo hayo ambayo nimekuambia. Kwa majina naitwa Madam T, najishughulisha na swala zima la fashion and design, kudesign mishono ya aina mbalimbali, lakini pia kutoa elimu ya kuhusiana na swala zima la mitindo na jinsi gani ya kuweza kudesign mishono na jinsi gani utaweza kutambulisha vazi lako kwa sehemu ambayo utakayokuwa unaenda. Na kama ndiyo mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana kazi ya TZ Fashion ni kutoa elimu ya kuhusiana na mitindo, lakini pia kuonyesha mishono mizuri inayotoka na kupendwa sana. Kwa hiyo utakapokuwa umesubscribe utakuwa ni mtu wa kwanza kupata video zetu kila pale tunapokuwa tunaweka video, maana tunachokifanya ni kuweka video za mishono mizuri kila siku. Tuende sasa katika kwa nini, kama hapo nilivyokuambia hapo awali, nilikwambia kwamba ni kwa nini mavazi haya tunahitajika kuyanunua. Na tukianzia na vazi kuwa hili ni vazi la kawaida. Hili ni vazi la kawaida ambalo vazi hili kwanza unapokuwa unavaa linakuwa ni vazi ambalo linavaliwa sehemu yoyote ile. Unaweza ukavaa vazi hili ukienda sokoni, unaweza ukavaa vazi hili ukiwa nyumbani, katika mikutano yoyote. Even if umeenda kwenye interview, unaweza ukavaa aina hii ya vazi. Chini ukatupia na raba, kwa sababu unapokuwa unatupia na raba kidogo inakuwa inapendeza sana. Tena ukipata ile ya jeans inakuwa ni nzuri sana. Na jeans zake si unajua jinsi zilivyo, unakuta jeans zake nyingine zinakuwa kama zina madoadoa hivi. Kwa hiyo unapokuwa unavaa aina hii ya vazi linakuwa Ni vazi ambalo ni la kawaida sana, ndio maana unaambiwa ni vazi hili ni lazima uwepo nalo nyumbani, yaani ni lazima ulinunue. Sio lazima, lakini ni muhimu ukiwa umelinunua vazi hili kwa sababu unaenda na fashion. Lakini vile vile pia tukizungumzia swala zima la shughuli za nje. Shughuli za nje ni kama vipi? Let's say umeenda katika utalii. Tukizungumzia mambo ya utalii sasa hapa, kwa sababu tunaona umeenda kupanda milima, unaweza ukavaa aina hii ya mavazi. Kama umeenda katika Ngorongoro, umeenda Serengeti kutembelea wanyama, inakuwa ni vizuri ukiwa umevaa aina hii ya vazi kwa sababu utakuwa unahifadhi vitu vingi. Kwa sababu pale unakuwa unaenda, unakuwa unahifadhi vitu vingi, let's say ni vya usalama au ni vya kawaida, kama nilivyokuambia kwamba hapo awali kwamba vazi haya walikuwa wanavaa wajeshi kwa ajili ya kuficha mabomu. Ndio vitu kama hivyo ambao walikuwa wanavaa kwa kuficha mabomu. Lakini wewe unaweza ukavaa vazi hili katika utalii. Umeenda kutembelea wanyama Serengeti, iwe ni mbuga yoyote ya wanyama, Saadani, unaweza ukavaa vazi hili ikawa kama vile umeenda kutalii. Na pale unapokuwa unapanda milima inakuwa ni rahisi kwako wewe kuweza kupanda mlima wako ukiwa vizuri kuliko hata ukivaa dera. Kwa hiyo ukivaa dera, jamani, kama haujajua, dera sio vazi la kuvaa katika shughuli kama hizo za kwenda kutalii, kupanda milima na kuangalia mbuga za wanyama. Tukimalizia na sehemu yetu ya mwisho kabisa ya wapenzi wa mitindo hii hapa. Mitindo hii hapa jamani, wale ambao ni wapenzi sana wa mitindo, vazi hili nadhani watakuwa wanalielewa sana kwa sababu wanaenda na fashion. Kama wewe unajua unapenda mitindo, hakikisha vazi hili halikosekani katika kabati lako, kwa sababu vazi hili linakuwa vile na mifuko yake. Kuna wale watu ambao, nazungumzia kwa wale watu ambao hawapendi kubeba pochi. Kwa hiyo unaweza ukaweka vitu vyako kama charge, sim, umeweka wipe yako kidogo, umeweka ka perfume. Kwa hiyo inasaidia kubeba mizigo. Ile mifuko inasaidia wewe hapo kuweza kubeba mizigo yako ambayo unabeba. Kwa hiyo unapokuwa unabeba, unapokuwa unavaa, unaweza ukabeba, ukavaa tu na katop chako kadogodogo hivi ambako katakuwa kana match na suruali na ukapendeza sana. I hope katika video hii utakuwa umeelewa vizuri sana kuhusiana na swala zima la mishono ya cargo au suruali za cargo na utofauti wa cargo pamoja na boyfriend jeans. Utakuwa umeelewa sana. Naomba niandikie comment yako hapo uniambie katika video ya leo utakuwa umejifunza kitu gani, ili kabisa niweze kujua kwamba watu wangu nyie ambao mnanifuatilia kitu gani ambacho mnataka. Lakini pia vile vile kwa mishono yoyote utakayokuwa unahitaji, tafadhali niwekee comment yako hapo. Unataka kupata elimu zaidi ya mshono wowote, tafadhali angusha comment yako hapo niambie. Na pia usiache, kama wewe ni mpenzi kweli wa fashion, ni mpenzi ambao unapenda mitindo mizuri, hakikisha haupitwi na video zetu pale tunapokuwa tuna upload video. Asanteni sana kwa kuwa pamoja na mimi kutoka.